Na morigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, ni kwamba Poshy Queen ambaye alikuwa ni mpenzi wa Harmonize inasemekana kwamba amehamia WCB Wasafi. Sasa kuna video inamuonyesha Poshy Queen akiwa katika moja ya club na tunaona katika klabu hiyo tunaona kaka Diamond Platnumz Romy Jones akiwa anasherehesha watu. Sasa kilichotokea ni kwamba Poshy Queen aliweza kupanda kwenye jukwaa na kwenda kucheza na Romy Jones, kitu ambacho kinasemekana kwamba yeye ameamua sasa kuhamia WCB Wasafi ili kuweza kuenjoy maisha. Sasa za ndani kabisa bwana nilizozipata ni kwamba yeye ndiyo sababu ya Zuchu kuachana na Diamond Platnumz, ambapo kama mnakumbuka Zuchu aliyo kusema Poshy anamtaka Diamond, si mnakumbuka kipindi kile ambacho Zuchu alisema kwamba Poshy alikuwa anamtaka Diamond Platnumz, na ndio kipindi ambacho maneno yaliweza kuzuka mitandao ya kijamii na kila mtu alikuwa akizungumza la kwake, lakini inasemekana kwamba sasa hivi Poshy Queen baada ya kuachana na Makonde ni kama anataka kunasa pale kwa Diamond Platnumz. Sana kama unavyoona Poshy Queen akiwa anamkatikia viuno Romy Jones, na hii ni ishara kabisa kwamba anataka kuja kupindua meza ya Zuchu, kwa sababu tunaona Zuchu tayari ashaandika barua kwamba hataki tena mawasiliano wala mahusiano yoyote na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni wakati wa sasa hivi wa Poshy Queen kuweza kula maisha. Nikukumbusha tu ni kwamba Poshy Queen ni mlimbwende kweli kweli, kwa sababu tunaona hata kwa upande wa Kondegang kweli alitikisa kinoma noma. Sasa hivi tunaona ameamua sasa kuhamia kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii inawezekana kabisa ikawa ni fursa kwake, kwa sababu inaweza kumfanya aweze kupata ubalozi kwenye makampuni mbalimbali, pia kujibrandi, kupata maokoto, lakini pia kupata fan base kubwa, kwa sababu tunaona huku upande wa Kondegang ameweza kuchukua mashabiki wa kutosha. Kwa hiyo sasa hivi ameamua kuhamia kwa Diamond Platnumz ili kuweza kuwa karibu na Diamond. Kwa hiyo wewe una maoni gani kuhusiana na Poshy Queen kuelekea kwa Simba? Je, anafanya hivi kuweza kumkomoa Harmonize? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.